Sisi tokea uhuru, amesema hapa Mungatana, nataka kushindilia kidogo. Wakati wa Kenyatta hatujawahi toka kwa serikali. Tulikuwa na Wilson, kuwa na nominated member of parliament wa eneo ya Lamu na Tana River mzima. Sasa kwa serikali tulikuweko na tulikuwa na Alex wa Central Bank. Tunajivunia sisi noti ya Kenyatta akaenda akaingia Moi. Hatujatoka State House. Mungatana huyu alikuwa kama assistant minister. Akapita Kibaki. Akaingia Uhuru na Ruto. Watu wetu saa hiyo ndio wakati wanatoka. Walipotoka hao, hatujakuwa kwa serikali sisi. Kulikuwa na mtu mzee alikuwa anaitwa SB Tunu. Alikuwa kwa IEC as a commissioner. Hajawahi kuwa chair wala vice chair. Nafikiri alikuwa chair wa committee. Akafa mzee huyo. Wakati hao walienda, hiyo ndio wakati sasa Tana ilienda na hiyo wakati. Huyu alikuwa kwa commissions nyingi. Alikuwa poti, alikuwa SRC, alikuwa nyingi. Lakini hapa nyuma tukaona tumeisha sote, hakuna mtu kwa serikali. Tukiwa oda hii, nishawahi sema ya kwamba sisi sasa hakuna watu wengine kwa serikali. Wadosi wale wamebaki, ilikuwa mimi, Mungatana ndio ananifuata, Dado yule, hao ndio wakubwa kabisa dunia hii yote. Siku hiyo watu waliniweka kwa mtandao nikisema tajiri. Sasa mpaka leo wamenivisha joho la tajiri. Sasa mpaka leo wamenivisha joho la tajiri. Wananiita mimi tajiri. Lakini mimi sina utajiri wowote. Lakini hawa wananchi wote dunia mzima Tana River wakipata shida wanakuja kwangu. Kila siku nauli, school fees, sijui mtoto mgonjwa, nini. Hata leo hapo kwa simu yangu nikikufungulia utashangaa. Hata akiwa US awe Germany, wapi, Italy, all of them they call me kwa sababu ya umaskini mkubwa sana huko katika Tana River hii. Kwa umaskini uliletwa kwa sababu serikali mtazamo wake wa Tana uko vibaya. Kweli si kweli? National government mtazamo wake kwa Tana ni mbaya. Washasahau kule tulianza Kenya hii. Sasa sababu hawa wamekuja hapa na sote tumekuja hapa. Tumekuja kwa sababu haijawahi fanyika duniani hii ati Mpokomo apewe au mtu wa Tana River apite ngazi fulani. Ni commissioner, ni board member, ni assistant minister, hapo tu. Lakini tulienda tayari hasa kurudi kwa huyu kuwa chairman wa commission. Yani tunawashangaa nyinyi sana kwanza. Ilikuwaje yani? Yani ni Mungu gani aliwagusa ndio huyu awe chairman? Lakini nitakueleza sababu. Hatujalala sisi. Tulikuwa tunamsumbua rais. Tunamsumbua Raila Odinga. Tushai kwenda na Raila Odinga, na huyu kwa Raila Odinga kwenda kumtetea huyu.
Tumeenda kwa rais. Siku moja nilimsumbua rais usiku. Akanambia, "Godana, nimeona simu zako kuanzia asubuhi. Njoo unione dakika 10." Ilikuwa saa 6 usiku. Ndio nimekimbia kwa William Ruto. Nikamwambia, "Jamani, tafadhali." Alifika tu kwa interview akakufia hapo kwa sababu ya kutafuta haki zetu za Tana. KJ alikufa. KJ alikufa. Hapa bado kuna kijana tulitetea kwa rais. Ako wapi? Ako wapi nani huyu? Yes, unaona mheshimiwa. Huyu kijana ni wa mzee Yuda Komora. Amezungushwa pale kwa sports, alianza kwanza na Stadium Management Board. Assistant, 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 assistant. Wengine wanakuja wanampita. Baba yake alifanya hii kazi nchi hii akiwa first director of education in Kenya. But the son anazungushwa hapo, assistant director, assistant, assistant. Sasa baba awe director, mtoto awe assistant after how many years? Sasa tukaomba hata yule awe confirmed because tayari mipango ya kupitwa ishawekwa kwa Sports Kenya. Unajua mimi nakuaddress we Prime Cabinet Secretary. Ukisema umesema, sema neno leo. Sasa tumekupatia pia wewe, lakini haitoshi. Pale tunajua kuna Rehema Hassan amewekwa kule North. Sijui wewe ni chair au ni member? Member. Member. Oh, wewe pia ni chairman wa committee. Huyo pia ni chairman wa committee. Yaani sisi ni makomiti tu. Hata mimi, Your Excellency, ni chairman wa committee kule kwa council, no, vice chair wa committee kwa Council of Governors ya security. Mshikishe grade za polisi tuchukue D minus. Mshikishe grade za polisi tuchukue D minus. Lakini akasema sisi hapa sasa tuko D minus. Nini imefanyika ndio Tana River hii iende chini hivyo? Kwa sababu ya kubaguliwa. Umesikia Tana River hii yote umeambiwa Tana River hii yote umeambiwa 38,000 square kilometers. 38,000 square kilometers. Half of the coast province. Olekina ameongea mambo ya 9 billion. Tulikuwa na Murkomen huyu akiwa senator nikiwa governor first time. Tulikuwa na Olekina huyu tukipigania kuchange kwa formula, the third formula ya pesa. Sasa juzi ilipopita angalau tuna milioni 700 on top. Angalau we can spread a bit. But niambie Prime Cabinet Secretary, maji uyasambaze wewe gavana na bilioni 9. Itoke hapa au popote mpaka Mbalambala, mpaka Kipini, mpaka Kalalani, mpaka Masalani. 600 kilometers of stretch. Ilikuwa ni nani afanye hii miradi mikubwa mikubwa ya kufungua Itana? Ni county government au national? Kusambaza stima county hii ilikuwa ni county government au national? Kufungua barabara Tana River hii ni county government au national? Mpaka leo Tana River haina kiwanja cha ndege, hata kile kiko kidogo cha hola, hata polisi wenyewe IG hawezi kukitumia. Hawezi. Kwa sababu kiko Pwani nzima yote viwanja vinakuwa maintained kila mwaka. Kiwanja ya Hola ambacho hakilanda hata jet engine kinatengenezwa kila baada ya miaka 7. Yaani inashangaza. Hata sasa tunang'ang'ana. Tumekuja na mfumo hapa tukasema tupunguze gharama ya serikali kutumia pesa kila mwaka kwa mafuriko na majanga. Sisi tumeweka pesa zetu zote hapa. Tunaendelea kubadilisha chart. Tukasema we can address the challenges through urbanization. Serikali ya national hapa Korea wako hapa, Italy wako hapa, mashirika yote ya dunia yako hapa. National government inajivuta kila siku, inajivuta. Tulichukua miaka mingi kwa convince ya kwamba this is a solution. Wamekubali kubali roho, lakini hatimaye wakaleta mabati mara moja, na wameenda mpaka leo hatujaona tena. Tumebaki hapa na Korea, tumebaki hapa na Italy, tumebaki na watu wengine kutoka ulimwenguni. Serikali ya Kenya haiko sambamba na sisi, haitusaidii vilivyo. Naelewa Murkomen. Nataka kwa sababu nimempata Prime Cabinet Secretary. Wacha! Haya. Mheshimiwa, tafadhali mimi nakuomba ukitoka hapa enda utusaidie kupendua macho ya serikali yaangalie Tana vizuri. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Mheshimiwa, kweli sisi tunashukuru kwa Amani Komora, lakini serikali national imeiharibu Tana kwa sababu imefanya Tana imegawanyika kwa msingi wa Delta na North. Sahihi hapa kuna Mlitu na Chafa, kwa sababu nguvu zenu nyingi mnasikiza Delta. Hata saizi mazungumzo yote hapa ilikuwa ni Delta, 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 si Tana River. Mumegawanya Tana kwa misingi, mmegawanya. Hata sahii wale watu wote mmechagua wengi, Dado ni Delta, Dokota ni Delta, Amani ni Delta, huyo kijana anasema ni Delta. Nyamaya, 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 kubula pesa. Madaktari tunao kule North. Yule pale amekaa ni daktari, yule ni daktari, tunao wengi. Ndio sababu umesikia hapa Aliyashaka anaongea mambo hospitali hapa, kwa sababu anafikiria hospitali ya vijiji na masub county ya vijiji na locations za vijiji, hawafikirii Tana, mheshimiwa. Ndio sababu sisi hatuna imani ya kwamba Dado awe governor alafu huyu nani Mungatana awe senator. Yaani wote wanatoka kwa kijiji kimoja. Hatuna imani nao. Tumesema gavana wetu si Dado, senator ni mimi, si Mungatana. Unajua mimi nakueleza kwa sababu nimekaa hapa governor 2 terms. Hiyo 2 term mnasema nimepewa na wananchi wa Tana. Mheshimiwa, huyu tulikuwa na Murkomen kwa kanisa akachaguliwa Isaiah Deye kama presiding bishop wa Kenya. Hiyo hiyo Delta ndio wanampiga vita.
Okay.
Mheshimiwa, na mambo mengi, lakini kwa sababu yako nitasimamisha ili tutakutana na wewe Nairobi.
All right. All right. All right. All right.
Tulia kidogo. Siasa ya 2027. Siasa ya 2027. Tuache kujipiga kifua na mambo ya two term. Mheshimiwa, mambo ya two term. Hapa mwimbaji amesema kiongozi huchaguliwa na Mungu. Wacha Mungu atusaidie, lakini kifua itaangusha Kenya hii. Asalamu alaikum na Mungu abariki.
Okay. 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 Mheshimiwa.